Biblia katika kitabu cha Mhubiri 1, Mungu anadai hamna jambo jipya chini ya jua, na kwa hakika hilo jambo ni la kweli, maana ukiangalia katika nyakati tulizo, the same same way yenye ambayo Adamu, yani Hawa aliweza kumwangusha Adamu, pia wanawake wataweza kuwafanya wanaume wengi kupotea na kuenda jehanamu. Watawafanya kwa njia gani? Kwa jinsi wanavyovalia na kwa jinsi wanavyozungumza. Kupitia kuvalia kwako wewe msichana, wewe kijana, kupitia kuvalia kwako na kupitia jinsi unavyozungumza, unaweza ukahukumiwa adhabu. Tuanze sasa leo hii tuzungumzie kuhusu kuvalia. Wanawake katika hali ya kuvalia, Mungu aliweza kusema jambo. Zaidi Mungu anapenda sana wanawake wavalia mavazi ya adabu na heshima. Ukisoma katika kitabu kinachoitwa Kumbukumbu la Taurati 22 mstari wake ni wa 5, Mungu alianza kukataza mambo fulani. Akasema wanawake wasivalie mavazi yanayowapasa wanaume, wala wanaume wasivalie mavazi yanayowapasa wanawake. Lakini cha kushangaza dunia tulio, unapata wanawake wanavalia trousers, miruto, mifuto, yani trousers, suruali. Mwanamke anavalia suruali na ukimuuliza anakuambia unamuingilia. Ukimwambia tu mwambie Biblia imekataa, anakuambia unamuingilia. Na Mungu kumbuka, alitangulia kusema wanawake wasivae nguo zinazowapaswa wanaume, wala wanaume wasivalie nguo zinazowapaswa wanawake. Hicho ni kitabu cha Kumbukumbu la Torati 2 mstari wake wa 25. Wa 25 2 samahani. 22:4 Kumbukumbu la Torati 22:5. Na Mungu anasema watakaofanya hivyo hakika watapaswa hukumu. Mwanamke utapotea milele. Kama unajua wewe ni mwanamke unavalia nguo za wanaume, nguo za wanaume ni zipi? Danieli 3:21. Mungu anasema Shadrach, Meshach na Abednego wakiwa kama wanaume, yani wakiwakilisha wanaume ambao watakuwa wanahubiri kazi ya Mungu na watakuwa wacha Mungu siku za mwisho, walivalia suruali, yani trousers. Kwa hivyo trousers ni nguo za wanaume. Kwa nini Mungu asema trousers ni nguo za wanaume? Kwa sababu mwanamke ukivalia trouser, cha kushangaza hiyo trouser unayovalia inakufinya, inaonyesha viungo vyote vya mwili wako, hata adabu hauna, na kisha unatembea nayo hadharani mbele ya watu. Wanaume wanakuangalia, wanakutamani. Na Kristo alisema katika kitabu cha Mathayo 5, akasema mtu atakayemwangalia mwanamke na kumtamani amekwisha kuzini naye. Lakini cha kushangaza wanawake wa leo watasababisha wanaume wengi kupotea jehanamu kwa sababu ya uzinifu. Nenda usome Methali 7:7. Methali 7:7. Mungu anasema kuna wanawake wanaovalia nguo za kikahaba, na wanawake hao ukiangalia vizuri wanawafanya wanaume wengi kupotea, wanawafanya wanaume wengi kupotea. Kwa hivyo dada yangu, Mungu kuna jambo ambalo anakushauri katika kitabu kinachoitwa Timotheo wa kwanza 2 mstari wake ni wa 9. Anasema vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri. Huyo Mungu anapenda ujipambe kwa mavazi ya kujisitiri, ujifiche uchi wako. Acha kuenda ukionyesha kila mtu viungo vya mwili wako. Unavalia nguo inakufinya mpaka inakudhuru kiafya. Mungu anasema wanawake wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri pamoja na adabu njema, si kwa kusuka nywele au kuvalia mavazi ya thamani. Sasa wewe unanunua trouser ya 800 na ni mwanaume anapaswa kuvalia nguo, alafu hadi ikusaidii, inakufinya na kuonyesha viungo vyako vyote. Mungu amekataa. Ukisoma 1 Peter 3 verse number 3, anasema kujipamba kwenu kusio kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele na kuvalia mavazi, bali kuwe utu wa ndani usioonekana, maana ndivyo alivyojipamba wanawake wa zamani waliokiri uchaji wa Mungu. Kwa hiyo mwanamke yote anayekiri uchaji wa Mungu ni lazima aweze kuonyesha anamcha Mungu kupitia jinsi anavyovalia mavazi yake. Sio kila mwanamke ni wa Mungu, lakini ukiuliza mtu, Mungu anaangalia roho. Ukisoma kitabu cha Marko 7:21, Mungu anasema ndani ya mioyo ya wanadamu ndimo kulimo njaa maovu yote, kutamani, wizi, uasherati. Na kwanza hapa kwa uasherati, vijana wengi wataweza kupotea kwa sababu ya uasherati. Tafadhali dada zangu, dada zangu, dada zangu, na sio dada tu, mpaka vijana siku hizi wamepotoka. Sehemu ya pili utaweza kuangalia kuhusiana na vijana. Lakini wasichana, ninawasihi kwa huruma na neema zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu inayopendeza mbele za macho ya Mungu. Acheni kuvalia trousers, acheni kusuka nywele, kaeni kama wanawake wa zamani waliokiri uchaji wa Mungu. Mungu amekataa hayo mambo. Ni kwa nini wewe unampinga Mungu? Si ukubali tu. Valia nguo zinazokupasa, valia nguo zenye heshima na adabu, na Mungu ili kisha Mungu aweze kutukuzwa kupitia mavazi yako. Cha kushangaza wengi mpaka wanaenda makanisani na hizo trousers. Catholic. Pata wasichana vimesichana vimejaa hapo, wavalia trousers. Mimi sikukondemn, lakini yupo Mungu mbinguni. Bandilika kabla hujafa. Bandilika kabla hujafa. Nadhani ujumbe ushaupata. Sasa wewe uchague ni njia gani, ni njia gani utakayoenda. Ni uvalie Mungu anavyotaka ama uvalie shetani anavyotaka, uentesi wanaume wapoteze, nao utaweza kulipa damu yao juu ya kichwa chako. Ubarikiwe sana. Pia wanaume, Tunakuja sehemu ya pili. Mungu wa amani apate kukubariki.